Basi nikukaribishe katika matafakari ambayo tunaendelea nayo katika majira haya. Tumekuwa na somo ambalo limechukua muda mrefu kidogo, na pamoja na kwamba ni somo refu, tumejadili vitu vingi kule ndani, na kichwa chetu cha habari ni kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta au majengo ya kanisa. Na tumetazama au tumekuwa tukitazama maeneo 7 ambayo huathiri jamii, kanisa ikiwa ni sehemu ya jamii, na hususan imani yetu ya Kikristo ikiwa ni sehemu ya jamii. Tumeyatazama maeneo haya na sasa tuko kwenye eneo moja la mwisho, eneo la imani. Mwanadamu yeyote lazima kuna falsafa ya imani ambayo anaishi nayo. Iwavyo vyote, ajiitavyo vyote, wengine hujiita wapagani, lakini ukweli ni kwamba kuna wanachokiamini. Wengine huamini dini za asili na imani nyingine mbalimbali kulingana na falsafa zao. Na ni katika eneo la imani au dini, shaping au watu hufinyangwa tabia zao, hufinyangwa tamaduni zao, hufinyangwa kila kitu chao na namna wanavyoonekana. Na ni kwa sababu hii katika majira haya tunatazama eneo hili la dini ambalo lina athari kubwa katika kumfinyanga mtu, tabia zake, mitazamo yake, uwezo wake na ujumla wa maisha yake. Tunapoendelea kutazama eneo hili, Mungu tunasihi asubuhi hii awe pamoja nasi. Na basi Mungu, wewe ambaye unanisikiliza kwa njia ya mtandao na wewe ambaye uko mahali hapa, atupe neema ya kuendelea kusikiliza na kufuatilia. Siku ya Ijumaa tuliishia au tulianza kutazama makanisa yale 7 katika kitabu cha Ufunuo, jinsi ambavyo imani za kizushi, imani za kipagani zilipenya katika makanisa yale 7 ambayo tunayasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mpaka ya 3. Tuligusia mambo kadha wa kadha wakati tunaanza kulitazama eneo hili. Cha kwanza tuliona kitabu hiki cha Ufunuo kimeandikwa kwenye miaka ya 96 baada ya Kristo, 96 AD. Lakini tukaiona Efeso yenyewe au tuliitazama Efeso. Tukaona katika karne hii ya kwanza majira hayo 96 AD, kwanza maana ya neno Efeso ilimaanisha enye kusudi kamilifu, full purposed, au enye kutamanika, desirable. Hii ilikuwa ni maana ya msingi, primary meaning. Lakini maana nyingine ya upili au secondary meaning ilikuwa ina maana kuchukuliana au kuacha, to let go or relax. Tuliona mji wa Efeso kuwa ni mji ambao ulikuwa bandari kuu katika ile eneo la Asia ndogo au Asia Minor, ambayo tumeona ni nchi ya Uturuki zamani za leo. Jumla ya watu au wakazi walikuwa karibu takriban 5,000. Ilikuwa na uwanja mkubwa sana wa michezo. Leo tungesema uwanja wa taifa kama tunavyosema uwanja wa Mkapa wenye kuweza kubeba watu takriban 25,000. Uwanja katika majira hayo hakuna vipaza sauti, teknolojia kama za elektroniki tulizo nazo leo hazikuwapo, vipaza sauti havipo, microphone hazipo. Lakini walikuwa wakitumia teknolojia za wakati ule za acoustic, na uwanja huu ulikuwa na mifumo hiyo ya kukuza sauti, na ilikuwa ni kati ya viwanja vikubwa ulimwenguni kwa wakati huo, mbali na eneo hilo la Asia na Ulaya. Tukasema ni kama vile kilikuwa ni kitovu cha utamaduni au tamaduni za aina nyingi, a cultural center. Sasa leo tuendelee kuona au kutazama kusudi la Mungu anapoendelea kusema nasi kupitia kanisa la Ufunuo. Kama tulivyoona wiki iliyopita, eneo la Efeso au mji wa Efeso katika karne ya kwanza tunaweza tukafananisha leo na miji kama Dubai, ambayo imetangazwa kuwa ni miji ya kimataifa, watu wa kabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, ni miji ya kibiashara, pakiwa na bandari, imezungukwa na bandari, lakini pia ndege nyingi zinatua kutoka hapo. Shirika kubwa kabisa la ndege duniani, the Emirates, liko pale, ndege zake zikitoka hapo kuelekea kila kona ya mataifa mbalimbali kwenye viwanja vyao vya ndege. Kwa hiyo Efeso kwa wakati huo ilikuwa kama hivi, ndege hazikuwapo, lakini usafiri ulikuwa ni wa kupitia kwenye maji. Efeso ilijulikana kwa miungu na upagani. Tuliona katika Matendo ya Mitume ile sura ya 19. Kwa sababu ya muda hatutasoma. Lakini tunaona nini Mungu anaongelea kuhusu upagani. Kumbukumbu la Torati 13:6-8. Atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mamako au mwana wako au binti yako au mke wa kifuani mwako au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia, usimkubalie wala usimsikize, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache wala usimfiche. Ni maagizo ya Mungu katika Kumbukumbu la Torati 13:6-8. Tuliona changamoto ya kanisa la Efeso wakati huo, ambalo kanisa hili lilidumu kwa mujibu wa wanahistoria wa Biblia kwamba lilidumu kuanzia AD 70, yani takriban miaka 26 kabla ya Yohana kuandika waraka huu, hadi AD 170, takriban miaka 100. Kwa tafsiri nyingine, wakati tunatazama maana ya jumbe za kitabu cha Ufunuo kwa makanisa saba, tulisema cha kwanza, jumbe hizi zinamaanisha kipindi cha kihistoria, a historical period, ambayo inatupa vipindi saba vya kanisa. Yaani kila kanisa linamaanisha kipindi kimoja cha kihistoria katika kikanisa, katika imani yetu ya Kikristo. Kwa hiyo imani ya kanisa au historia ya kanisa la Efeso ilidumu kwa miaka 100, AD 70 mpaka AD 170. Na Mtume Yohana inasadikika amekuwa mchungaji katika maeneo haya kwa takribani miaka 65. Nakumbuka katika Injili inamtaja Yohana kama mmoja ya wanafunzi wadogo kuliko wote na aliyependwa kuliko wote na Yesu. Sasa wachambuzi wa historia wanatuambia kwamba wakati huo wa huduma ya Yesu umri wa Yohana ulikuwa kama miaka 30. Lakini wakati anachukuliwa kupelekwa Patmo, Yohana alikuwa na kama miaka 95. Hii ikiwa ina maana Yohana amedumu katika huduma kwa miaka 65. Na inasadikiwa pia Yohana alifariki akiwa na umri kama wa miaka 100. Sasa tunapotazama tabia au sifa za kanisa la Efeso, ile Ufunuo 2:1, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Ni muhimu sana kujua features au kujua hiki kitabu cha Ufunuo na namna ujumbe unavyokuja kwenye yale makanisa. Kwanza, mleta ujumbe. Mleta ujumbe maana yake Yesu. Yohana ni mpokea ujumbe. Biblia inasema haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Yeye azishikaye nyota saba katika mkono wake. Je, nyota saba ni nini? Ufunuo 1:20, Biblia inasema siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa Biblia inasema katika Ufunuo 2:1 Yesu amezishika nyota saba mkononi mwake. Ufunuo 2:1. Ufunuo 1:20 unatuambia zile nyota saba ni makanisa. Kwa tafsiri nyingine, Yesu alikuwa ameyashika makanisa saba ambayo anayaletea ujumbe kwenye hiki kitabu cha Ufunuo mkononi mwake. Au kwa tafsiri nyingine, haya makanisa saba ya kwenye kitabu cha Ufunuo yalikuwa kwenye mkono wa Yesu. Lakini anatuambia kitu kingine kwamba mbali ya zile nyota saba kulikuwa pia na vinara saba. Ile Ufunuo 2:1. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Sasa vinara saba kwa tafsiri tuliyoipata mwanzo, Ufunuo 1:20, vinara saba ni makanisa saba. Lakini pia kwa tafsiri nyingine anaposema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, Ufunuo 2:1, lakini Ufunuo 1:20 anasema zile nyota saba ni malaika saba. Kwa hiyo tunaweza tukaitafsiri Ufunuo 2:1 kuwa kwa nyota iliyoko kwa kanisa la Efeso andika, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Lakini Ufunuo 1:20 inatuambia ile nyota ni malaika. Kwa hiyo kwenye Ufunuo 2:1 tukitoa neno kanisa tunaweza tukaweka nyota. Kwa hiyo juu ya kila eneo katika yale maeneo saba, Efeso, Pergamo, Philadelphia, Samri na mengine, kulikuwa na nyota au kitu ambacho katika ulimwengu wa roho kinaonekana kama nyota, lakini ni malaika wa hilo kanisa. Je, haya makanisa ni nini? Je, hizi nyota ni nini? Au hawa malaika ni nini? Je, ni malaika tu? Ufunuo 1:20 inatuambia siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Tunapata mambo kadhaa hapa. Kwanza, kila kanisa lilikuwa na malaika juu yake, au tunaweza tukasema malaika mlinzi, a guardian angel. Malaika huyu ambaye tunamuona sasa katika haya makanisa saba kuanzia Ufunuo 2:1 mpaka Ufunuo 3, tunaweza tukamfananisha na aliyeitwa mkuu mfalme wa Uajemi katika Danieli sura ya 10, ambaye alikuwa juu ya Uajemi akilinda Uajemi. Na kwa hiyo Danieli alipoingia kwenye maombi ya siku 21 na Mungu akatuma ujumbe, malaika au katika lugha ya Danieli mfalme wa Uajemi, roho tawala au malaika mtawala juu ya Uajemi alimpinga mpeleka ujumbe kwa siku 21. Wote tunajua kwa kusoma Biblia kwamba malaika mpeleka ujumbe ni malaika Gabriel. Tunaliona hilo wakati malaika Gabriel akiwa ameleta ujumbe kwa Mariamu katika Injili. Kwa hiyo tunaweza tukasema basi kazi ya hawa malaika saba ni sawa na kazi ile ile ya mfalme wa Uajemi katika kitabu cha Daniel. Lakini pia ni sawa kabisa na kazi ya mfalme wa Tiro katika Ezekiel 28. Je, nini tunaweza tukaona zaidi au tukajifunza zaidi kuhusu hizi nyota au malaika walinzi kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, au mfalme juu ya Tiro au mfalme juu ya Babeli kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, lakini pia kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli sura ile ya 28. Wanatheolojia wanatuambia mambo mawili au kuna mawazo mawili juu ya jambo hili. Moja, mwanatheolojia anaitwa Dr. Skylar anasema hivi, neno la Kiyunani lililotafsiriwa malaika, yani angel, linamaanisha Mjumbe. Wakati mwingine huyu mjumbe, kwa mujibu sasa wa tafsiri, ina maana ni malaika, lakini wakati mwingine huyu mjumbe inamaanisha ni mtu. Huyu daktari anaitwa Skylar English anasema kwa hiyo Yesu asingeweza kutuma ujumbe kwa malaika kupitia mwanadamu. Kwa hiyo, kwa maana hii, kwa mujibu wake, yeye anaamini kwamba neno hili malaika lilimaanisha malaika haswa, an angel, ambaye ilikuwa juu ya kila kanisa katika yale makanisa saba. Hii ni kwa mujibu wa Dr. English Skylar. Lakini wana theolojia wanatuambia pia neno nyota wakati mwingine katika maandiko linamaanisha viumbe vya kimalaika. Viumbe vya kimalaika. Samahani, Dr. Skylar yeye anajenga hoja kwamba hawa walikuwa ni wachungaji wa yale makanisa. Anaposema kwa malaika wa kanisa la Efeso, yeye hoja yake anasema kwamba hawa wanaoitwa malaika wa kanisa la Efeso, Smira, Pergamo walikuwa ni wachungaji wa yale makanisa. Lakini wanathiolojia wengine wanajenga hoja kwamba malaika hawa walikuwa ni malaika haswa ambao jina jingine waliitwa nyota za asubuhi, morning star. Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza inaendelea kuongelea habari ya malaika kama nyota. Biblia inasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Malaika watano akapiga baragumu. Ukisoma kitabu hiki cha Ufunuo baada ya sura ya 3 utakutana pale na habari za malaika saba. Na kila malaika katika wale malaika saba alikuwa ana baragumu. Na kila alipopiga lile baragumu, kwa Kiswahili ni tarumbeta na kama sikosei trumpet. Na kila alipopiga tarumbeta ilimaanisha kuashiria kuanza au kuwasili kwa kipindi fulani. Na kwa hiyo kulikuwa na malaika katika vipindi hivi kwenye kitabu cha Ufunuo, malaika wanapiga baragumu na akipiga baragumu kuna matukio yanatokea. Sasa katika sura ya 9 mstari wa kwanza ya kitabu cha Ufunuo ilikuwa ni malaika watano katika wale malaika saba amepiga baragumu. Alipopiga baragumu kuna matukio yalitokea. Biblia inasema katika matukio yaliyotokea, anasema kuna nyota ilianguka kutoka mbinguni, na hiyo nyota ikaangukia juu ya nchi. Sasa ukisoma Biblia zile ambazo zinarejea, zina references maeneo mengine, utaona hiyo habari imeandikwa katika vitabu vingine. Naomba nikusomee Ufunuo 9 mstari wa kwanza. Ufunuo 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Sasa ukienda kwenye Luka 8:31, Luka 8:31 inaelezea hili shimo, inaelezea hilo shimo. Biblia inasema wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Habari hii ya wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni inaongelea habari ya pepo ambao Yesu alikuwa akiwatoa. Na wale pepo wakamsihi Yesu awape nafasi au abadilishe mawazo, asiamuru waende shimoni, aamuru waende sehemu nyingine. Mnakumbuka hili ni kuhusu pepo la Wagerasi, yule mtu wa Wagerasi, na aliruhusu wale watu wale pepo wakawaingia nguruwe. Kwa hiyo inaongelea habari ya shimo, lakini Ufunuo 17:8, Ufunuo 17:8 Biblia inasema, yule mnyama uliyemwona aliyekuwako naye hayuko, naye ni tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastajabu wamwonapo yule mnyama, na kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwapo. Kwa hiyo inaendelea pia kueleza habari ya shimo. Ufunuo 9:11, na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyunani analo jina lake Apoloni. Kwa hiyo kwenye ile Ezekieli anapoongelea kuanguka au anguko la shetani, anasema alitupwa kwenye shimo, na shimo hili ni shimo hili hili ambalo tunalisoma sasa. Na kwa hiyo Biblia inapoeleza kwenye ile 9:1 kuhusu kuanguka kwenye hili shimo, akapewa kuhusu kupewa ufunguo wa shimo la kuzimu, inaongelea mamlaka ya shetani ambayo amepewa juu ya kuzimu. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Kwa tafsiri nyingine, shetani amepewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Tunapomaliza Ufunuo 12:4, Ufunuo 12:4, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto. Anaongelea pia juu ya uasi wa Lucifer kule mbinguni. Sehemu nyingine kwenye Injili Yesu anasema, nimemwona shetani akitupwa chini kama umeme. Nimemwona shetani akitupwa chini kama umeme. Ufunuo inatuambia alipotumwa, mkia wake alipotupwa, mkia wake ulikokota nyota. Sasa nyota hapa linamaanisha angelic beings, malaika. Kwa hiyo shetani alipoasi mbinguni, theluthi ya malaika walimfuata na hawa walitupwa katika nchi. Tumshukuru Mungu.